Naam, kwenye maisha kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vimejificha, na maisha ni siri ambayo Mwenyezi Mungu ndo ameamua kuificha, kwa sababu watu wanaamini kuwa maisha ni safari ambayo ndefu katika mizunguko ya kidunia, lakini kila mtu anaamini anachokiamini. Maisha yamekuwa ni siri kubwa sana katika dunia. Hakuna mtu anayejua kesho yake, hakuna mtu anayetambua uwepo wa kitu ambacho kinachokuja. Basi kwenye dunia hii kuna watu ambao wanatumia nguvu sana na kuna watu ambao hawatumii nguvu hata kidogo, lakini maisha yao yanakwenda. Hizo ni imani ambazo binadamu tumejijengea na kuamini kwamba aha, yule amepata, maisha yake ni rahisi sana, mbona analala tu, mbona hafanyi kazi, lakini maisha yake yanakwenda. Aha, lakini ungejua, ungetambua mzigo ambao ameubeba yule mtu, sidhani kama ungeweza hata kunyanyua hata theluthi ya kiatu chake ambacho amekivaa. Hivyo basi maisha yamekuwa ni kitu ambacho ni siri, au wazee wanasema ni nyeti. Angalia vijana hawa ambao wanapambana, wanatumia nguvu nyingi, wanatumia jasho lenye sukari, jasho lenye chumvi, kila aina ya kimiminika ambacho kinatoka kwenye mwili wao. Hii yote ni kwa ajili ya kupambania maisha yao. Hii yote ni kutokujua kwamba kesho yake kuna nini. Vijana hawa wanatumia fursa ya kupambania miili yao ambayo yenye nguvu na yenye thamani, kuamini ipo siku watafika sehemu husika. Wanaonyesha thamani kubwa mbele ya watu ambao wanawaona. Wanaamua kuijenga nchi yao kwa kutumia fursa ya miili yao.
Wewe jamaa yuko wapi yule?
Hawatambui thamani itakayopatikana kwao, lakini hawakujali.
Jamaa yuko wapi?
Wanaamini ipo siku wataweka kipaza kikubwa mbele ya wajukuu zao.
Fredi ali. Okay.
Basi wanaamua kutumia fursa hii na kufanya maamuzi ambayo wameamua kuyafanya.
Wamaini? Eh. Baridi.
Bana, hawa watu wanahitajika kujengewa sanamu sehemu husika ambayo ikawa kumbukumbu kwao. Angalia vijana ambao wanaopita na kuwacheka hawa watu na kuwaona kama ni kichekesho tu, na kuwaona kwamba hawa watu ni watu wa aina gani, ni watu wenye nguvu kiasi gani.
Mambo.
Tumezoea kuona leo hii watu wakubwa maarufu, marais wakijenga nchi yao na kujengewa sanamu. Basi hata hawa pia wanatakiwa ipo siku wajengewe sanamu. Cheki huyu kijana akitazama kwa huzuni na upole mkubwa, huku akifikiri kuwa haya maisha ni safari ambayo yaweza kuwa kesho nikawa kama. Cheki huyu mwamba akizungumzia vitu ambavyo vya ukweli kabisa.
Maana nitakiwa tuishi kwa upendo sana. Sikuwahi kufikiria siku moja nitaachiwa watoto 10. Niko peke yangu. Hebu fikiria, nipo kijijini, nalima miogo huku Kyela ndani. Kuna sehemu inaitwa Busokelo, Tukuyu huko. Tulienda kukata mkaa. Huwezi amini ndugu yangu. Amini maisha, ishi kwa utulivu sana. Heshimu ujana wako kabla hujafika uzee. Uzee ni uchungu. Angalia wazee ambao wanakuzunguka katika jamii yako. Wanateseka sababu ujana wao kutengeneza vizuri. Maisha magumu sana. Tangulize Mungu, siku moja atakupa riziki yako. Ipo, kaza. Maisha ndo haya, ujana ndo huu. Nguvu ikipungua, hakuna tena maisha, ni mateso tu.
Basi bwana, imekuwa ni heka heka sana katika utafutaji. Umemsikia jamaa ameongea mambo mazuri sana ambayo yanafundisha kwenye mazingira ambayo mizunguko yetu. Basi katika maisha kuna furaha, kuna huzuni. Basi vijana hawa wameamua bana kujikusanya mida fulani ya usiku hivi, wakipata riziki ambayo wameitafuta, wamepambania. Kama unavyojua bana, unajua vijana hawa si watu ambao wenye tamaa, bali ni watu ambao wanaoridhika kwa kile ambacho wanachokipata.
Ni watu ambao hawataki kuunganika kwenye mikusanyiko ambayo imekuwa ni riski kwao. Basi wapambanaji hawa walianza safari yao ya kulipambania tonge huku wakiwa na furaha kubwa mno.